Umbali wa kutoka Jimbo mpaka Kilongwe mimi asilimia siwezi nikazijua, lakini kwa ninavyosikia inafika hata asilimia 25 kutoka hapa mpaka shule ya Kilongwe. Adhabu wanaoipata watoto wetu, kwanza wanafunzi wanaenda bila uoga. Kuna mambo yale watoto wa bodaboda wengine wanaambia dada, lete tukupe lifti. Akimpa lifti bado hamfanyii haki mtoto yule, huwa anamdanganya mpaka akifika kule mtoto ashadanganyika. Halafu watoto wale vile vile hata akitoka hapa akifika Kilongwe masomo tena hawana cha masomo, yaani wanakuwa na machofu makubwa, njaa nyingi. Na wazazi sisi bado tupo hali yetu duni, hatuna kuwapa ile posho ya kwenda kula kule watoto kuhudumia masomo. Na ndio maana wengi sana utasikia watoto wa Kilongwe wamefaulu wafika mbele, lakini watoto wa Jimbo bado ufaulu wetu mdogo, kwa ajili elimu yao ni ngumu. Yaani mtoto akitoka hapa mpaka akifika shule tayari hana mawazo ya masomo, ana mawazo ya teknolojia ya kuenda tu, na anawaza tena kurudi, anarudi tena ya mgulu mpaka nyumbani. Jibu, watoto wanapata tabu, wanapata tabu sana. Tunaomba hiyo shule ijengwe, na sisi watoto wetu tune nguvu ya kusomesha, watoke hapa waende mbele. Na ndiyo kianzo cha watoto wa Jimbo hawafaulu kwenda form 4 kwa ajili ya matatizo ya mguu kutoka hapa mpaka Kilongwe. Wana shida, wanaumia hapa Jimbo.
Ni kwa kweli kuna changamoto la msingi kabisa na tunahitaji tuweze kupata shule ya sekondari katika kijiji cha Jimbo, Banja na Jojo kutokana na umbali mrefu ambao wanaotumia wanafunzi kuelekea katika sekondari ya Nyamvura, kwa sababu kijana anaamka saa 10 na anaweza akaamka saa 10 kuelekea kule akafika kule saa 1:30, na akitoka kule kwa kweli akiingia ndani ya masomo ina maana hana mawazo mengine yote, na maana anaifikiria ile safari ya kurejea nyumbani. Na ile swala la kusema kwamba changamoto la kuwaweka katika mabweni, kuna wenginewe familia nyingine ina maana hazimudu katika taratibu hizo, kwa sababu inakisiwa tu kwamba kijana anaondoka na shilingi 2000 kwa ajili ya kwenda kutumia, lakini kuna wengine hata hiyo shilingi 2000 haipati. Kwa hiyo ni hatarishi kwa watoto. Ina maana ili kuwalinda watoto na changamoto la maisha ya kidunia, basi lazima tuweze kupata shule ya sekondari katika maeneo ya karibu. Kinyume na hivyo, kwa hiyo mtoto anaweza akafikia hatua ina maana akabomolewa njiani. Nikizungumza kubomolewa, maana yake atapata vishawishi vya kati vinavyosababisha kwamba aweze kuchukuliwa na bodaboda, aweze kupelekwa na kurejeshwa. Kwa hiyo tayari masomo yenyewe yanaishia katika mpangilio huo. Kwa hiyo kubwa zaidi kwamba tunamuomba Mheshimiwa Naibu Waziri aweze kupambania tuweze kuipata shule hiyo. Asante sana.
Ili leo nilikuwa sitaki kulizungumza sana, nimwachie diwani, lakini nitalitolea ufafanuzi labda baadaye diwani atakuja tu kuongezea. Ndugu zangu, ni kweli tuna changamoto ya watoto wetu kutembea umbali mrefu. Watoto wa Banja, watoto wa Jojo, watoto wa Jimbo, hasa hasa hao wanaotoka shule yetu hii ya Tongani, maeneo ya Mlali, Futa, kutembea mpaka kule Kilongwe, Sharaza kule Nyamvula, kusema kweli ni mbali. Na bahati mbaya sisi hapa hatuna daladala, kusema kwamba kuna daladala hapa zinaenda Kilongwe na kurudi, zitakuwa zinawabeba na kuwarudisha, iko kitu hakipo. Wala hatuna gari za uhakika. Kwa hiyo kulihitajika kuwe na maamuzi magumu ya kuwasaidia vijana wetu waweze kufika shule kwa kutembea umbali mfupi, lakini vile vile waweze kuipata elimu yao katika mazingira ambayo ni rahisi na mepesi. Nakumbuka swala hili tulishalizungumza. Tulizungumza hapa na mimi nikawaambia ndugu zanguni, ili ni la kwangu mimi. Kwa hiyo naomba niwaambie tu wazee wangu, tumepata fedha za kujenga shule mpya, lakini kata zenye changamoto ziko tatu. Tuna kata yetu hii ya Kilongwe, watoto wa Jojo Jimbo pamoja na Banja na maeneo mengine wanatembea umbali mrefu. Lakini tuna kata ya Kanga, watoto wanatoka Kanga hapa barabarani, sijui Ngokwe wapi, wanatembea mpaka Bweni, nako vile vile kuna changamoto. Lakini tuna changamoto vile vile ya watoto wa Kilindoni. Shule kama mnafahamu, shule ya Kilindoni ya sekondari iko hapa ofisi za CCM hapa nyuma ya zile ofisi za CCM ndio kuna sekondari. Watoto wanatoka Migombani Watoto wanatoka Msufini, wanatoka Kilimahewa karibu na Kitomondo, wanatembea mpaka wapi? Mpaka kuja huku Jitimai karibu na Teleni, yani karibu na Magemani. Wale watoto nao wanatembea umbali mrefu. Kwa hiyo tumesema majawabu ya maeneo haya ni kuhakikisha tunakwenda kujenga shule mpya karibu na hayo maeneo. Lakini kwa upande wa Kilindoni kidogo kuna shida mbili. Kata yetu ya Kilindoni ndio kata kubwa. Kwenye takwimu za sensa za mwaka jana tuliofanya mwezi wa 8, 50% ya watu wa Mafia wanakaa kata ya Kilindoni. Sisi hapa Mafia tuko wakazi 61, 66,000. Kati ya 66,000 watu 25,000 wanakaa kata ya Kilindoni. Kati ya 66 watu 25,000 wanakaa kata hii moja ya kata ya Kilindoni, ambayo ni vijiji viwili tu, kijiji cha Dongo na kijiji cha Kilindoni. Ukaenda nini kule Jibondo kule wako watu 4,000 tu. Ukaenda Juani wako watu 3,000, watu 3,000. Sijui hapa Jimbo wako watu wangapi? Sijapitia ile ya nini ya kijiji kwa kijiji. Tafsiri yake ni nini? Shule yetu ile ya Kilindoni form 1 peke yake, form 1 mwaka huu walioanza mwezi wa Januari tarehe 17 wako zaidi ya wanafunzi 500 wa form 1 peke yake. Tumejenga madarasa pale karibu madarasa 8 Disemba mwaka jana. Yale madarasa yamejaa na wanafunzi wanasomea nje. Kwa hiyo sasa kuna shida mbili. Kuna shida ya umbali, watoto wanatembea umbali mrefu, lakini vile vile kuna shida hata wakitembea wakifika pale shule inabidi mtu asimame dirishani kumsikiliza mwalimu. Kwa hiyo tumepata fedha milioni 560. Nimesema zile milioni 560 tuanze kujenga shule ile ya Msufini. Kwa sababu hapa tutatatua shida ngapi? Shida mbili. Nimeeleweka vizuri hapo? Ehe. Sasa kata inayofuata ni kata ya Kirongwe. Maana hizo pesa ni za mwaka jana. Yaani hivi tunavyozungumza mkurugenzi ameacha kutaja hapa. Vumbi linatimka huko. Shule inajengwa. Inajengwa ile ya msingi na hii ya sekondari inajengwa. Ile ya msingi tulipata hizo milioni 200 na milioni 250, hii tumepata milioni 600, 560. Kwa zaidi ya milioni 700 zinaunguruma kule eneo lile la nini kule Msufini pamoja na Kilimahewa. 700 plus. Tunaelewana? Mwaka huu mwezi wa 9 tunakadiria tutapata hela nyingine. Maana nishaomba. Sasa hizo kipekee kabisa zitakuja kata ya Kirongwe. Eneo atakuja kuzungumza hapa Mheshimiwa Diwani, eneo tumepata wapi? Tunaelewana? Lakini kwenye shule ni watoe wasiwasi, tutahakikisha kabla mwaka huu wa fedha kuisha, kwa maana 23 24, na kwa vile iko kwenye bajeti, kwa hiyo sina shaka nayo. Tutakapoenda kuomba hii pesa kwa Mheshimiwa Rais atatukubalia tu kwa vyovyote ili shule yetu iweze kujengwa. Sasa kitu gani cha kufanya katika kipindi cha muda mfupi? Wazee wangu, ndugu zangu, ni kweli watoto wetu wanatembea umbali mrefu na siku nyingine hawaendi shule kwa sababu ya wanachoka, lakini wale ambao wanategemea magari, siku ambayo gari imeharibika naye haendi, ataishia njiani, atarudi zake nyumbani, na wewe huwezi kumuuliza kitu chochote kwa sababu hata wewe usingekubali kwenda kule kila siku na kurudi kilomita 14. Kwa hiyo tulikubaliana na Mheshimiwa Diwani kwamba pale pana mabweni. Mimi niliyakuta yale mabweni, niliyakuta yamejengwa yaishia katikati. Kwa hiyo tumetafuta fedha ya kumalizia yale mabweni. Ilikuwa kila bweni karibu milioni 50 ili liweze lile bweni kuisha. Tumepata zile fedha, Mheshimiwa Rais ametoa mabweni yale ndani ya mwezi huu wa 7 na wa 8, tunakadiria mpaka kufika mwishoni mwa mwezi wa 8 yale mabweni yatakuwa tayari. Ili kuwapunguzia adha ya watoto wale kutembea umbali mrefu, tumesema yale mabweni yawasaidie hawa wanaotoka mbali. Yako mabweni mawili ambayo yanaweza kulaza watoto wa kike 80 na watoto wa kiume 80. Sasa badala ile 2000 ambayo unayompa kila siku kwenda kule na kurudi, siku tano shilingi ngapi? Si 10,000. Mwezi shilingi ngapi? Mwezi si una wiki 4. 10,000 mara 4 si 40,000. Sasa ile 40 badala ya kumpa kila siku, tuwaweke watoto wetu pale.
Shule yetu ya sekondari ya kata ambayo ya pili.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nimepokea mawazo yako na ushauri wako siku ambayo ulitutembelea kwenye kijiji cha Jimbo na kijiji cha Banja, ukashauri kwamba hela utatafuta ya kujenga pale shule yetu, lakini mimi kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata nitafute eneo kushirikiana na wenyeviti wangu wa vijiji vitatu, Jojo, Banja na Jimbo. Nimeshawahi kufanya mchakato huo, nimeshakaa nao wenye viti wale, na kwa bahati nzuri tukapata eneo pale Futa nyuma kwa Sheikh Yusufu pale, lakini pia tulishawaita wale wenye mali za eneo lile wote hapa kwenye ofisi ya kijiji cha Jimbo. Tumefanya mazungumzo yao ya awali, lakini pia tukawaomba ruksa kwamba tutapeleka watumishi wetu pale kwa ajili ya kuhakiki lile eneo, kwa maana kupima, kujua ule ukubwa wa lile eneo, je, linatufaa kwa ajili ya ule ujenzi ama halitufai. Kwa bahati nzuri tumewapeleka watu wa ardhi, wamefika pale kwenye eneo wakaoneshwa, wamepata ushirikiano mzuri kwa mwenyekiti wa kijiji cha Jimbo pamoja na mwenyekiti wa kitongoji cha Futa, na wamehakiki pale. Baada ya kushakuhakiki, juzi tumepata mrejesho kwamba lile eneo lina heka 7.5. Kupitia kwa wataalamu wetu wa idara ya elimu wametuhakikishia kwamba lile eneo linafaa kwa sasa kujengewa shule. Sasa hatua inayofuatilia, kesho kutwa siku ya Alhamisi ya tarehe 27 tutakuwa na kamati ya maendeleo ya kata inaitwa ODC. Tutalijadili kwa kina. Tukitoka hapo tutakuja wale wenye vitu watatu pamoja na mimi ni mwenyekiti wao wa kamati ya maendeleo na watendaji na mtendaji wangu wa kata na watendaji wa vijiji, tutakuja kufanya kikao cha pamoja pale site ambayo ile kwenye lile eneo pamoja na wale wenye eneo lao wote, tuje kuangalia, tufanye mazungumzo jinsi gani watavyotupa, kwa sababu sio kutuuzia, watavyotupa. Kama tunavyoelewa kwamba serikali inatenga hela kwenye miradi hii, lakini maeneo yanakuwa ni juu yetu wenyewe. Ukasikia miradi ya shule, miradi ya zahanati na kila miradi, lakini eneo linakuwa ni sisi wenyewe tujitolee. Kwa maana hiyo utoaji wa lile eneo litatuhusu sisi Jimbo, Banja na Jojo. Tutajua jinsi gani ya kuwalipa angalau kifuta machozi. Hatuna kuwalipa fidia kwa kweli, na sisi tulishawaambia, tulishawaomba kwamba hatuna cha kuwalipa fidia, isipokuwa tutawalipa kile kifuta machozi. Kwa hiyo tutaenda kufanya kikao cha pamoja. Tukisha kufanya kikao cha pamoja, tukisha kukubaliana, tukisha kupata ridhaa ile, tutafanya mchakato wa jinsi gani ya kuwalipa, na wao watatupa ruhusa tuanze usafirishaji pale.